Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen hivi karibuni, ambapo mambo yamekuwa ni mengi kidogo na ni moja kati ya story ambazo zime make headline to the maximum. Bwana ni kwamba kuna tunzo mpya kabisa ambazo zinakwenda kwa jina la, of course hizi sio mpya, ni kama mwaka wa tatu hivi au wa nne zinagawiwa hizi tunzo. Sasa hizi tunzo bwana zinakwenda kwa jina la East African Art Entertainment Awards, ambazo hizi ni tunzo ambazo zinajumuisha Afrika Mashariki kwa ujumla. Umeona bwana, ni tunzo ambazo zinajumuisha Afrika Mashariki kwa ujumla na ni tunzo ambazo zinawahusisha watu tofauti tofauti mashuhuri hapa Afrika Mashariki, media, pamoja na wafanyabiashara, wasanii na nyanja tofauti tofauti kama vile madirector, bila kusahau maproducer na watu wengine kibao. So katika hizi tunzo bwana ni kwamba of course wasanii wamekuwa nominated na nominations zimetoka. Hizi ni nominations zimetoka mnamo Februari. Walianza kutangaza watu ambao watakuwa nominated tokea Februari mwaka huu. Ilikuwa tokea tarehe 20 mwezi wa pili. Umeona bwana. Sasa tumefuatilia kwa karibu sana kuweza kuona nominations hizo. Ni kwamba kuna celebrity wengi sana wamekuwa nominated kutoka Afrika Mashariki, lakini of course namba kubwa ya wasanii ni kutoka Tanzania, kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba wabongo bwana kidogo kwenye upande wa music hapa Afrika Mashariki wamekuwa very advanced kwa namna moja au nyingine. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nataka nikutajie hapa baadhi ya wasanii ambao wamekuwa nominated kwa mwaka huu hapa 2024 katika hizi tunzo bila kupoteza muda. Au vipi bwana? Bwana hapa kwa mfano kuna wasanii wengi tu, lakini nataka nikwambie tu kwamba hata wasanii ambao wamechipukia hivi karibuni nao pia wamepata fursa au wamepata nafasi ya kuwa nominated humu ndani. Au vipi bwana? So hapa kuna wasanii kutoka Tanzania kama vile Bruce Melodie amekuwa nominated kama katika tunzo za katika upande wa Breakthrough Act. Huyu ni msanii kutoka Tanzania, yani msanii chipukizi amekuwa nominated hapo. Lakini pia kuna Abigail Chams kama naye pia amekuwa nominated kama msanii mpya, msanii bora chipukizi. Lakini pia vile vile kuna Roma Mkatoliki amekuwa nominated kama msanii bora wa mwaka kwenye upande wa rapper. Umeona bwana, kama rapper bora wa mwaka. Lakini pia vile vile Ray C naye pia amekuwa nominated kama Best East Africa Diaspora Act. Lakini pia kuna Lolo Diva humu ndani, bila kumsahau Maua Sama, na pia vile vile msanii mwingine ambaye amekuwa nominated ni wakina Balaa MC, Misso Misondo, bila kumsahau Mina Ali. Yeye Mina Ali amenominatiwa kama Best Media Personality of the Year. Bila kumsahau Angela naye pia amekuwa nominated kama Best Inspirational Song of the Year. Lakini pia vile vile kuna wasanii wengine kibao, lakini pia wamekuwa nominated maproducer. Bwana, kuna maproducer vile vile kama vile Mocco Genius na maproducer wengine kibao. Lakini pia vile vile kuna Akili the Brain na DJ Jose pia amekuwa nominated kama kwenye upande wa Breakthrough DJ from West Africa, yani DJ bora chipukizi. The Mix Killer amekuwa nominated pia kama moja kati ya madirector wa, sorry, maproducer wakali wa mwaka. Lakini Yami naye pia msanii wa Nandy amepata nafasi ya kuwa nominated. Bila kusahau bwana kutoka Tanzania Chris Favors amekuwa nominated pia kama Best Media Personality. Wakazi naye pia amekuwa nominated kama rapper bora wa mwaka. Ibra naye pia amekuwa nominated kupitia ngoma yake ya Best East and South Collaboration, ambapo wimbo wake amefanya na DJ Tariko unaitwa Shem. Lakini pia vile vile D Voice kutoka WCB amekuwa nominated katika category tatu kama Breakthrough Artist, Best Breakthrough Artist of the Year, Best Breakthrough East Africa, lakini pia vile vile Best Breakthrough Collaboration Single kutoka Tanzania. Umeona bwana, huyu ni D Voice msanii kutoka WCB. Kusa naye pia amekuwa nominated kwenye upande wa Best Lovers Choice Single, yani wimbo bora wa mapenzi. Lakini pia vile vile Lizer Classic ambaye ni producer naye pia amekuwa nominated. Mimi Mars naye amekuwa nominated humu ndani. Hao ni wasanii wa chapchapu. Fido Vato ni
This is a long road we
Unaona bwana. Ben Pol amekuwa nominated category moja. Api ile alimba Staki Marafiki na pia amekuwa nominated katika category mbili. Darasa amekuwa nominated katika category 4. G Nako amekuwa nominated na pia katika category 4, ukizingatia kwamba ana single yake moja ambayo imefanya poa sana ambayo ameshirikiana na Diamond Platnumz. Unaona bwana, kwa hiyo imeingia katika best video of the year, imeingia katika best male artist kutoka East Africa, overall hit maker artist kutoka East Africa, best collaboration of the year, overall hit single of the year. G Nako amechukua hizo category zote. Fina kutoka Tanzania amekuwa nominated na pia katika category tatu. Lakini pia vile vile kuna jamaa hapa anakwenda kwa jina la MC Garbi amekuwa na pia nominated katika category ambayo inafahamika kwa jina la East Africa Event Excellence Brand of the Year, na MC Garbi amekuwa nominated hapo kati. Barnaba Classic amepata category nomination mbili. Lakini pia vile vile Mario amepata category, amekuwa nominated katika category tano. Juma Jux naye pia amekuwa nominated katika category tano, lakini pia vile vile Alikiba category 4, bila kusahau Mbosso category 4, Otile Brown huyu ni Mkenya of course, lakini pia Nandy naye pia amekuwa nominated katika category 4, Lavalava category 1, Zuchu category 5, lakini pia vile vile Rayvanny naye Rayvanny amekuwa nominated katika category 5, lakini pia Diamond Platnumz yupo humo ndani katika category 5. Diamond yeye amekuwa nominated katika category za kuna hii category ya Hitmaker Artist of the Year, yani mtengenezaji hiti bora wa mwaka, East Africa Overall Hit Single of the Year, nyimbo yake ya Sure ambayo amefanya na Shlay. Alafu kuna East Africa and West Central Collaboration Single, hii hapa inaitwa My Baby ambayo amefanya na Chike. Alafu kuna East Africa and South Continental Collaboration Single, sio ile ile tena imepata hiyo nomination. Lakini East Africa Male Artist of the Year, yani msanii bora wa kiume kutoka East Africa. So huyo ni Diamond. Lakini pia vile vile yupo Rayvanny amekuwa nominated katika category ya Best Male Artist of the Year, East Africa Lovers Choice Single, ambayo hii ni nyimbo yake ya Mwambieni ambayo amefanya na Mac Voice. Kuna East Africa Studio Album EP of the Year ambayo hii hapa ni Follow Flowers 3. Alafu kuna East Africa Collaboration Single of the Year, hii hapa inaitwa Yaya ambayo amefanya na Diamond Platnumz pamoja na Jux. Alafu kuna East Africa Best East and West Continental Collaboration Single, hii hapa inaitwa Hii ambayo ni remix ambayo amefanya na DJ Big Fat. Unaona bwana, so huyo ni Vanny Boy. Lakini pia vile vile kwa upande wa Harmonize sasa, Harmonize naye pia bwana amekuwa nominated katika category kibao mzee. Nataka nikutajie category zote ambazo Harmonize naye pia amekuwa nominated. Kuna East Africa Hitmaker Artist of the Year, alafu kuna East Africa Overall Hit Singer of the Year, kuna East Africa Music Video of the Year, kuna East Africa and West Continental Collaboration Single, hii ni single again ambayo amefanya na Ruger, hii ni remix. Kuna East Africa Male Artist of the Year, unaona? Alafu kuna East Africa Studio Album and EP of the Year, hii ni Visit Bongo kama imekuwa nominated kama album bora ya mwaka. East Africa Best Collaboration Single, Africa Community, hii hapa ni Zanzibar akiwa amefanya na Bruce Melodie. East Africa Cross Continental Collaboration Single, hii hapa ni I Made It ambayo amefanya na Babe Shmuda, Million Soul, Miss Band, na pia vile vile Miss Bantu nayo ambayo amefanya na DJ na Spice, nayo pia imekuwa nominated. Unaona? Alafu kuna East Africa Music Video of the Year kutoka Tanzania, hii hapa inaitwa Miss Bantu ambayo amefanya na Spice. Alafu kuna East Africa and South Continental Collaboration Single, hii hapa ni Lala ambayo amefanya na Yababuluku Boys. Unaona bwana? So jamaa amekuwa nominated katika category 12. Unaona? Konde bwana amekuwa nominated katika category 12. Na wenyewe nao pia hapa wamekuja kuorodhesha category zote. Ukipita katika page ya Konde Gang wamekuja kuandika kuhusiana na hilo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.